Chenye nataka serikali yenye itachukua, nataka tu chakula ipunguzwe. Chakula imekuwa kama ugali imepanda, mafuta ya mboga imepanda. Alafu kitu yenye nataka niongelee ni kuhusu serikali yenye itachukua itusaidie na wakulima wetu kwa ushago, wapunguzie gharama ya mbolea na gharama ya bei ya chakula ya nini ya mbegu, ili wapande chakula ndio ikitokea vizuri watuletee Nairobi, ndio chakula itashuka. Hiyo ndio nataka serikali itachukua itusaidie na hiyo.
Thank you.
Ewe.
Mimi serikali yenye itachukua tarehe 9, kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8, nataka kuwaambia hivi, wateremshe bei ya chakula imepandishwa juu, mafuta ndio hiyo imepandishwa. Hata sisi wenyewe wananchi wenye tuko chini mpaka tumeshindwa, hata hatuwezi kukula siku hizi, tunalala tu njaa. Hatujui tutafanya aje, manake kila kitu imepandishwa. Saa hizi unga inaelekea 300 na 300 yenyewe kuipata hatuna kazi.
Hatuna.
Sasa tunaomba hii serikali yetu ipunguze na iangalie kwa upande ya mishahara. Sasa hata kama unapandisha hizo vitu zote, inafaa watu wenye at least wanapata vibarua pia ipandishwe.
Wapandishe mshahara.
Wapandishe mshahara ya hao watu wote, ndio pia sisi at least tujaribu. Manake hatutasomesha watoto, hatuna pesa, maisha yetu ni saizi imekuwa ngumu, hatujui tunaanzia wapi, lakini tunaelekea kwa election yenyewe ndio imefika. Sasa hatujui hao watu wenyewe wanafikiria aje, na hatujui wanapandisha hizi vitu kwa sababu gani.
Tumengojea.
Sisi wenyewe hata tumeshindwa kwa hizi miezi ambazo tunaelekea kwa election. Ni hivyo tu, mimi kwa majina naitwa Annette.